Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ambayo tumeweza kuinasa kutoka kwa mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Sikatizini, kuhusiana na shirikisho la mpira mguu Tanzania TFF kupanga kumfungia mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba mwanamama BarbarGonzalez, ambaye tunaona kwa upande mwingine amekuwa ni kipenzi kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo anafanya kazi kubwa barani Afrika akiwa ni mwanamke ama mwanamama. Basi watu wengi wameweza kujivunia uwezo wake wa kuchapa kazi ndani ya kikosi cha Simba kama CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Taarifa zinasema kwamba TFF wamepanga kwa sababu ya kumfungia CEO huyu ni kwa sababu ya kuoji ule mkataba wa GSM waliosaini dhidi ya TFF, ambapo mkataba huo ulisainiwa na viongozi wa TFF kwa mustakabali wa GSM kuizamini ligi kuu za nchini Tanzania. Lakini kwa upande mwingine uongozi wa Simba ulipanga na uligomea kuvaa jezi zenye nembo ya mdhamini mwenza wa ligi kuu kampuni ya GSM kwa madai kutokuwepo kwa uwazi wa mkataba kati ya shirikisho la mpira mguu Tanzania TFF pamoja na GSM, ambapo mkataba huo ulisainiwa katika kipindi cha miezi ya nyuma hapo tuweza kushuhudia. Miongoni mwa hoja kuu Simba walizozioji ni kuwa kitendo cha GSM kuwa mdhamini mwenza wa ligi kinatia shaka kutokuwepo kwa usawa kwa vile kuna mgongano wa kimaslahi baina ya kampuni ya GSM pamoja na Yanga, ambapo GSM tunafahamu ndiye mdhamini wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na moja ya malengo makuu ya kampuni ya GSM ni kuhakikisha klabu ya Yanga inatoa ubingwa, lakini pili ni usiri wa TFF katika kuzijulisha klabu juu ya hafla ya kusainiwa mkataba huo, huku kundi kubwa la viongozi na maofisa wa Yanga waliweza kuhudhuria pasipo kuwepo na dhana usawa kwa klabu nyingine. Mbali na hilo, Simba pia walikuwa wakitaka ufafanuzi ni kwa namna gani mkataba huo utazinufaisha ama utazinufaisha vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande mwingine ukizingatia makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya usajili ya Yanga Engineer Hersi Said pia ni miongoni mwa watu ambao wanajishughulisha na shughuli za GSM. Kwa hiyo Simba waliweza kuona mbali na kuona kwa nini viongozi wa Yanga wahusike katika kusaini mkataba ambao ulikuwa ni mkataba wa GSM pamoja na TFF. Kwa hiyo mwanamama BarbarGonzalez aliweza kuoji kuhusiana na sakata hilo akiwa ndiye mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Sasa siku ya leo kupitia Sika TZ, moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania na mashabiki ndaki wa Simba wameweza kuibua hoja hii ya TFF kutaka kupanga kumfungia CEO BarbarGonzalez. Sika anasema hivi, taarifa zinasema huenda muda sio mrefu Tanzania Football ikamfungia mtendaji mkuu wa Simba Barbara kujihusisha na masuala ya soka, akaweka kimoji cha kulia. Sababu kubwa inaelezwa ni kuhusu ule mkataba wa GSM na TFF kuvunjika, so Barbara anachukuliwa kama ndiyo sababu ya yote yale. TFF niwaulize swali hapa, Sika anauliza, au basi toeni taarifa ndiyo tutajua, ongea vizuri hapa hadharani kwa hoja. Kwa hiyo wanasubiri kwanza TFF wakishatoa hiyo habari basi watakuja kuongea kwa hoja. Sasa mara baada ya Sika kuposti taarifa hii, kama kawaida mashabiki wameweza kuibua hoja zao. Huyu anaitwa Imani Malungo ameweza kuwatagi TFF na kuuliza hivi, kama hii ni kweli mnawakosea watu. Lakini Bad Blues ameweza kuandika hivi, kwani si tunaenda kafu mpaka FIFA tuone. Lakini Redibite Scoba ameweza kuandika hivi, wakijichanganya Simba bingwa anapewa kweupe na kuna timu inashushwa daraja kwa mchezo mchafu waliofanya na GSM. Tunawasubiri ili watu ubingwa wausikie kwenye bomba, akaweka kimoji cha kucheka. Lakini Okti fulani anasema hivi, tunawasubiri kwa hamu sana. Imran Razak anasema hivi, sasa Si waliulizwa maswali, walitaka kujibu, walitakiwa kujibu. Tanzania bana, yani wameshindwa kutoa majibu ya timu zitafidiwa vipi baada ya mkataba kuvunjika. Lakini Bishop Shim anasema hivi, wamfungie alafu watajua tulivyo sisi. Hatukubaliani na mikataba ya mchongo alafu kufanya mambo ambayo hawataki kuhojiwa ni uelewa mdogo, sio dhamana za kuendeshwa, sio zama za kuendeshwa watu ovyo. Wanatakiwa kutolewa ufafanuzi wa mikataba yao kwa wadau wa michezo. Lakini Raban Zebedayo anasema hivi, utakuwa mwisho wa uongozi wao umefika. Hizo ndizo hoja zilizoibuka kwa baadhi ya wadau kuhusiana na TFF kutaka kumfungia mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba kwa mujibu wa taarifa kutoka katika Sika TV. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na taarifa hii. Kama mdau wa Simba wa Yanga, nini maoni yako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.